Machafuko ya nchini Kongo ama vita zinazoendelea nchini Kongo zimesababisha kuwa nchi ya Kongo kuwa na wimbi kubwa sana la wakimbizi, ikiwa ina maana raia wa nchini Kongo ambao wamepoteza makazi, ndugu jamaa na marafiki, ambao kwa sasa wanatangatanga na mizigo bila kujua hatima yao na bila kujua wapi watapata msaada ama lini watasaidika kuepukana na hadha hiyo. Nchi ya Kongo inasumbuliwa na changamoto ya vita vya wenyewe kwa wenyewe, waasi wa nchini Kongo pamoja na wanajeshi wa Kongo. Wanajeshi wa Kongo bado wanapambana vikali sana kuhakikisha wanazima jitihada zote ambazo waasi wanafanya nchi ya Kongo kukosa amani, watu wake kutangatanga kana kwamba ni watu ambao hawana nchi ya kuishi, hali ya kuwa wana nchi yao ya Kongo DRC. Watu wa nchini Kongo wanalia kila siku, vifo vinazidi kuongezeka, watu wanapoteza makazi yao, wanapoteza mifugo, watu walikuwa na mashamba, lakini leo hii watu wanaishi kwa kutangatanga, wengine wanakufa kwa njaa kwa kukosa chakula, na wengine wanakufa kwa kutembea mwendo mkali kukimbia vita ama risasi hizo. Lakini katika sakata la nchi ya Kongo wako wasafirishaji wengi sana kutokea nchi mbalimbali, kutokea nchini Tanzania, South Africa, Kenya, Uganda, Burundi, Rwanda, Ethiopia, Zambia na nchi kadha wa kadha, ambao wamekwenda kwa ajili ya kusafirisha mizigo katika nchi ya Kongo. Wengine wamekwenda kufata, wengine wamekwenda kupeleka, lakini imewakuta bahati mbaya, wamejikuta wamekwama katika nchi ya Kongo na bila kujua hatima yao mpaka hii leo. Watawezaje kupata msaada ili wapate kuepukana na kifo ndani ya nchi ya Kongo? Huku madereva zaidi ya 10 kutokea nchini Tanzania ambao walijirekodi klipu fupi huku wakisema, ndugu zetu wa Tanzania, tunaomba msaada, tumekwama nchini Kongo, vita ni vikali vinaendelea, watu tumejificha chini ya magari yetu na hatujajua hatima yetu mpaka hivi sasa, tutatokea wapi, tutaponea wapi? Tunaomba jeshi la nchi ya Tanzania na nchi kama Kenya, Uganda, Burundi na Rwanda, mje mtusaidie, tunakufa. Tumekuja kwa ajili ya kuleta bidhaa, kwa ajili ya kufanya biashara, lakini tumejikuta tumekwama kutokana na vita vikali hivi ambavyo vinaendelea. Nchi ya Kongo ni nchi ambayo vita yake hivi sasa inachukua muda mrefu sana katika nchi za Afrika, na mpaka sasa ni bado haijajulikana vita hiyo itasimama lini ama itakwisha lini. Ni vita ambayo inaendelea kutoa uhai wa watu wengi kila kukicha, huku waasi wakiwa bado wa moto na wanajeshi wa nchi ya Kongo wakiwa bado wa moto. Watu wanakosa sehemu za kulala, watu wanahangaika usiku kucha, wengine wanajikuta katika kimbia kimbia yao wanaangukia kupigwa risasi na kufariki. Nchi ya Kongo ni nchi ambayo imeshapoteza amani yake kabisa katika miaka hii ya karibuni 2024, 2025. Ndugu mtazamaji wa World Trending TV, kama ndio mara yako ya kwanza unaungana nasi, haujachelewa. Gusa neno subscribe. Kwa kufanya hivyo utakuwa tayari umejiunga kwenye familia ya World Trending TV moja kwa moja, ambapo utapokea habari, taarifa, notification, update zote ambazo World Trending TV tutakuwa tunazifanya kila siku. Usisahau kulike, kucomment, kushare na ndugu jamaa na marafiki ili wapate kujua World Trending TV tunawasogezea nini kila siku. Tuiombee nchi ya Kongo, lakini tuwaombee wanajeshi ambao wako kwenye jitihada ya kufanya nchi ya Kongo irejeshe amani yake. Mungu aibariki Afrika, Mungu aibariki Kongo na wanajeshi wake ama na watu wake, ili Afrika ibaki kuwa na amani na watu tuishi kwa furaha kama zamani.